Bana, Harmonize inawezekana ndo mtu pekee ambaye alitengeneza chuki kubwa sana. Inawezekana kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeendelea kwa chini, sisi tulikuwa vitu vitambui, lakini baada ya kuondoka WCB ndo akaanza kuexpress zile hisia zake na kuandika ngoma zaidi ya 7 zote akizidisi ama akimdisi bosi wake wa zamani ambaye alikuwa ni Diamondplatnumz kupitia lebo ya WCB. Tunatambua kwamba kuanzia ile 2008 mwishoni 2018 mpaka 2019 ndio ulikuwa msimu ambao Harmonize anaachana na ile lebo ya WCB na kuanza rasmi kujitegemea. Lakini kitu kikubwa ambacho kimewashangaza watu wengi kuanzia ile 2019 mpaka 2023 ilikuwa ni miaka ambayo karibia kila ngoma ambayo anaitoa au EP ama album lazima kutakuwa na nyimbo moja ama mbili lazima atakuwa anawatandika WCB. Hatutambui ni kwa nini, inawezekana kuna kitu ambacho alikuwa vinapitia nyuma, si hatuvitambui. Muda mwingine akisadika kusema kabisa kwamba anashambuliwa kwa kulogwa, kufanyia vitu ambavyo sio vya kiungwana hivi na hivi, mapicha picha mwenyewe anaita azani kama atapona na vitu kama hivyo. Sasa leo nataka tukaziangalie ngoma ambazo Harmonize alizitumia nguvu kubwa kweli kweli kuziandika kwa attack WCB ama bosi wake zamani Diamondplatnumz. Zingine hazikuwa moja kwa moja, lakini kwa ukiwa na D mbili bana, unajua tu hapa kwamba kuna mtu fulani alikuwa anamlenga. Sasa ile 2019 baada ya kuondoka tu WCB, kuna ngoma ambayo aliachia rasmi inaitwa Kushoto Kulia, kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii na hata mtaani. Yani Kushoto Kulia ilisikilizwa sana. Ngoma iliachiwa Disemba 2, 2019 na ulikuwa ndio wimbo wake wa kwanza tuseme tangia aondoke WCB. Kuna hii ambayo ikaja ya Uno, zilikuwa ni ngoma fulani hivi ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kweli kweli katika digital platforms. Tunajua kama kwenye Uno kulikuwa na mgogoro fulani, kipande cha Diamond kilikuwa kikisikika, Uno la Chibu na Zari, Uno la Chibu linamkonesha Zari paka kama kwenye media nyingi paka kama panafutwa hivi, kwa sababu walisema hawataki media yoyote iweze kuongelea WCB. Lakini hivi sasa tunashukuru mambo yako vizuri na mambo yakaenda sawa. Endelea kubaki na mimi sambamba Jefferson Hassan Mateka, kwa sababu ndio sehemu pekee ya wewe kupokea hints kama hizi. Kuna mistari ambayo inasikika mle ndani. Konde Boy alikuwa ameimba hivi, anasema wanaotaka shindana na mimi hawapati hata sare, usishangae tatu na vipini, mimi Makonde chale, Pisco walinileta mjini, Mondi wa Tandale, maneno majungu tupa chini, mziki utawale. Hapa nadhani alionyesha kwa njia ya vitendo zaidi ya kwamba inawezekana kuna watu ambao wanamshambulia. Tunatambua kwamba kuna mashabiki ambao walikuwa na WCB walikuwa wanamwataki sana Harmonize akidai kwamba utapotea kama ambavyo ilikuwa imetokea kwa Messi. Tunatambua namna ambavyo Rich Mavoko alikuwa ameondoka WCB na kukawa na depression kubwa sana ambayo ilikuwa imemkumba mwishoni, kama ile akawa anahangaika. Tunajua mpaka sasa hizi yani, kama Rich Mavoko bado hajarudi kwenye form. Katikati hapa alitoa Mwakitalema na Chinokiri, lakini bado yani hatujaona bado kule kuwa na ile consistency ambayo itamrudisha tena. Hakuishia hapo tu kwenye mistari, akasema nyingine, akasema kama nyapala kafunguliwa pingu, kutwa tunachana mawingu, Mungu alishapanga, we nani upangue, unajitesa bure. Ni sehemu ambayo pia ni maneno ambayo ukiangalia hayaelekezwi moja kwa moja kwa mtu fulani kwa sababu hajatajwa mtu fulani, lakini huku juu kwa sababu alishatuambia kwamba Pisco walionileta mjini, Mondi wa Tandale, maneno majungu tupa chini, mziki utawale. Alafu huku chini huku anakuja kutuambia kwamba kutwa tunachana mawingu, Mungu alishapanga, we nani upangue, unajitesa bure. Tunajua kuna list ya watu wengi sana ambao walikuwa wanamshambulia Harmonize na kumtabiria kwamba hawezi akafika sehemu yoyote ile kwa sababu ya kile ambacho inahitajika, kukosa management ambayo ilikuwa ni mzuri, ambayo itasimamia kazi zake vizuri na changamoto kama hapo. Lakini tunashukuru sasa hivi tunaendelea kumuona na bado anaendelea kuonesha kile kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajakitegemea kama kwake kitaenda kuonekana. Hiyo ni ilikuwa ni 2019 Disemba 2. Bado 2020 Februari, yani imepita miezi michache tu, akaja kuachia ngoma nyingine inaitwa Hainistui. Hii ni ngoma, video ya wimbo huu bana ilitoka 2020. Ulikuwa ni wimbo ambao pia ni wa majungu kama kawaida kukandia. Kwa tumeanza na 2019 kushoto kulia, akambamiza Diamondplatnumz, tena 2020 akaja tena kumshambulia na ngoma nyingine. Ngoma anasema Konde wenzako watakuloga, afu kuna kitu ambacho kinakuja Hainistui, au na wewe usharoga Tena haunistui maana hunaga uoga. Akuishia hapo tu, akazidi kwa kusema kwenye verse nyingine akasema, wapo waliosema Konde atapotea, jembe kati ya gia, chombo hiyo inapepea. Yes, kwa namna ambavyo tunatambua kiukweli kabisa, jamii nyingi ama watu wengi walikuwa wanamwangalia Harmonize kwenye upande wa negativity zaidi, ya kwamba hawezi akafanya kitu chochote kama hakuna WCB, kwa sababu ulikuwa ukiangalia mfano mzuri ambao wanaangalia ni kwa Rich Mavoko ambaye alikuja akiwa na jina, lakini baada ya kuondoka hivi sasa akawa kama akapotea hivi, japokuwa sasa hivi watu wameanza kumpatia tena sikio na kuanza kumpa airtime na kuanza kumsikiliza, akawa kama amepotea. Kwa hiyo ikawa kama wake up call kwa watu wengine, hata wale watu ambao ni mashabiki wa muziki tu hawanaga upande wowote, wakawa wanamtabiria Harmonize ya kwamba hautafika sehemu yoyote, lakini kumbe kijana naye pia alikuwa amesoma ABC za mziki, mwishoni akaanza kutumia njia ambazo mwenyewe anazijua, na kweli sasa tunaanza kumuona, tunamweka kwenye A-list ya wasanii ambao ni wakubwa nchini Tanzania. Mingine, ngoma nyingine hiyo hiyo Februari 2020, ngoma nyingine akaitoa Hujanikomoa, nadhani itakuwa imekuwa included kwenye albamu yake ambayo alikuwa ameitoa. Ilikuwa ni mfumo of singeli, akueleza maneno ya moja kwa moja kumwattack Diamondplatnumz, lakini humu ndani anatajwa dada, ni dada. Sasa kwa watu ambao wanajua sanaa vizuri, unaweza kutumia mtoto wa kike kurepresent kitu fulani, yani wanaita symbolic. Kwa hiyo dada nahisi ametumika kwenye, kutokana na hii mistari ambayo nitakuelekeza hapa, imetumika kama dada ku represent yule mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi zamani. Moja ya ngoma ya iko kipande mistari ambayo inapatikana anasema, eti mapenzi hayalazimishwi tena, ni siri ya watu wawili, wala sikuwa mbishi alivyonitaka kimwili. Asa jana nipo kwa Mama Wini napiga zangu chai vitumbua, eti kasambaza za chini chini, mie bado namsumbua, mwambieni dada yenu hajanikomoa. Ilikuwa ni ngoma ambayo kiukweli kama mtu una D mbili hauhitaji nguvu kubwa sana kuweza kueleza. Mapenzi hayalazimishe tena, ni siri ya watu wawili, wala sikuwa mbishi alivyonitaka kimwili. Tunatambua kwamba WCB ilikuwa imemhitaji Harmonize na ilikuwa ni kama seems like a first born wa WCB, lakini baadaye walivyokuja kuzinguana, zikaanza kusambaa kweli za chini chini kwamba Harmonize anaomba tena kurejeshwa, yale maneno tu hivi na hivi. Lakini ukizikumbuka kauli za mwanzoni kabisa wakati Harmonize yuko WCB, kuna interview moja aliwahi kufoka kabisa akasema, nyinyi mnataka kunigombanisha na Diamondplatnumz, mimi ni WCB for life na nategemea nitaishi hapa maisha yangu milele. Lakini as you know, people change, kuna ups and downs zinaweza kufanya watu wakaweza kutofautiana na kuweza kwenda sehemu tofauti tofauti. Ngoma nyingine ni 2020 na 2020 hiyo hiyo Novemba 2020, ngoma inaitwa Ushamba. Huo ni ushamba, huo ni ushamba. Nadhani kwa watu ambao watakuwa wanafuatilia muziki ama wanamjua Harmonize, hili ni ngoma ambayo ilifanya vizuri na bado yeye ni unajua sometimes inapewa airtime katika mitaa, kwenye media tofauti tofauti, inapewa airtime bado mpaka leo. Huo ni ushamba. Ilikuwa ni ngoma fulani hivi ambayo ilikuwa na vibe ndani yake, lakini kuna baadhi ya mistari ambayo ukiangalia moja kwa moja unajua kuna mtu fulani hapa alikuwa anaongelewa. Konde alikuwa ameandika mistari kama iliyosema hivi: Marijendi si wamerudisha vita, wanaofia kwamba jeshi atawapita bila sababu wananikunjia ndita, eh? Huo ni ushamba. Ukiangalia kwenye legend ambaye alikuwa hayupo naye sawa, ilikuwa ni Diamondplatnumz. Hakuna msanii mwingine ambao tunaweza kumweka kwenye list ya malegend ambao hawakuwa sawa na Harmonize. Alikiba alikuwa ni mtu ambaye tunaona wanapeana airtime, wanasalimiana, wanakuaga na muda ambao wanapiga story, lakini kwenye upande wa pili huko ambao kulikuwa na mgogoro sana, tulikuwa tunaona kama hakuna kabisa ile neno la uwazi la moja kwa moja kwamba ya hawa watu wanaelewana hivi na hivi, wanapendana. Zaidi zaidi ni mwaka huu wakati kule zinafanyika Trace Awards Zanzibar, somehow tumeweza kuona changes kidogo, na hata mwenyewe Harmonize akaweza kuandika akasema bana, anayatamani sana maisha yale ya zamani ambayo yalikuwepo yangeendelea kuwepo kwa sababu maisha yanawafundisha vitu vingi sana. Sasa hivi kila mtu sasa amejipata kiwango chake, kwa hiyo is a moment ya kuweza kupeana shout out na hata kupendana, zile chuki na mabifu yaweze kukaa pembeni bana. Hakuishia hapo tu, akaendelea kwenye huo huo shamba akasema, acha niligaragaze, halina meno hili simba zee, likila demu lazima litangaze, huo tunaita nini? Ushamba. Na ukiangalia kwenye video king ya hii ngoma, yule jamaa alikuwa ambaye ameact kama amerepresent upande wa Diamondplatnumz, ndio maana tunamwongelea yeye kwenye hii ngoma. Alikuwa amechora tattoo ambayo Diamond yuko nayo kwenye mkono wake. Sasa utajua moja kwa moja kwamba ni yani kuna kitu ambacho anakiwakilisha, anamwakilisha mtu fulani. Na mtu msanii ambaye anajiita Simba, tulikuwa tunatambua zamani ilikuwa ni Mr Blue ambaye anajiita Simba, lakini sasa jina hilo ameshalinyang'anya Diamondplatnumz, na ndio mtu ambaye analitumia kwa kiwango kikubwa ya kwamba mimi ndiye Simba. Sasa hapa anatuambia acha niligaragaze, halina meno hili Simba zee. Sasa anajiita Simba ni nani kama sio Diamondplatnumz? Of course hiyo ni moja ya ngoma ambayo pia tunaiweka kwenye listi ya ngoma ambazo alikuwa amemwimbia Diamondplatnumz moja kwa moja. Ngoma ziko 7. Ngoma nyingine inaitwa Wapo. Nadhani hiki ni kipindi fulani hivi ambacho Harmonize alikuwa anatoa ngoma back to back pia kwa ajili ya kushambulia hivyo vitu ambavyo mwenyewe anavyoona haviko sahihi kabisa. Ilikuwa ni Disemba pia, ni ya Disemba 2020. Ilikuwa ni ngoma ambayo ilitoka baada ya majibizano ambayo ilikuwepo kati ya Diamondplatnumz na Harmonize. Alikuwa ameandika mistari inasema hivi: watakuita mwanga kibonge, tena kwa dharau wakucheke. Wanachotaka we uongee, waseme shukrani ya punda mateke. Kama vipi demu wake tumgongee, ndio anayempiga chura teke. Usipoonewa donge, basi ujue hauna makeke. Hii ilikuwa ni ngoma ambayo kiukweli karibia mtaani kote baada ya kuachiwa kila mmoja akaweza kuiongelea. Ni ngoma fulani ambayo ni mzuri. Mimi mwenyewe nikipataga muda naisikiliza. Ni ngoma ambayo ina midundo fulani hivi ambayo really amazing, kiukweli inavutia sana. Tutakumbuka kwamba hii ngoma inatoka, Harmonize alikuwa amenenepa sana. Yaani ilikuwa ni kama kibonge basi that was ni kiwango cha juu sana, kiwango cha juu. Nadhani ndio moment ambayo ilikuwa imemfanya arudi gym tena kuweza ku stabilize mwili wake ili iweze kuwa kwenye level ambayo itakuwa ni sahihi. Ngoma nyingine ambayo ilikuwa ameimba ilikuwa imekuwa included kwenye high school album ambayo alikuwa ameiachia, ilikuwa ni kwenye ngoma ambayo imefanya vizuri sana, inaitwa Usia. Kwenye wimbo Harmonize aliandika, watoto wangu nyie, mimi baba yenu, nina nguvu sana hata za kuua simba. Simba na makali yake yote, akimwona tembo anachimba, ila hainivimbishi kichwa. Hakuishia hapo tu, akasema nachapa kazi siendekezi majungu, riziki anayegawa ni Mungu, eti niende kwa mganga piga nyungu ni mroge fulani awe punguani. Hii ngoma ilitoka Novemba 2021. Nadhani huko maelezo ya juu kabisa, mistari ya juu inajieleza rasmi, watoto wangu nyie, mimi baba yenu, nina nguvu sana za kuua simba. Simba na makali yake yote, akimuona tembo anachimba, ila hainivimbishi kichwa kabisa, kwa sababu mtu ambaye anajiita tembo mpaka hivi sasa tunajua ni Harmonize, na mwenyewe alikuwa ameelezea kwa nini anatumia hili jina na kwa nini anajiita tembo. Ukiangalia mwenyewe alieleza kwamba anajiita tembo kwa sababu tembo ni mtulivu sana, yani haijalishi kwa namna ambavyo mpaka utakavyokuja kumchokoza ndiye ambaye atakuataki kabisa, lakini most of the time yupo ametulia zaidi, japokuwa na ukubwa wake kule msituni, lakini ndo kiumbe ambaye anaonekana ni kuwa ni mtulivu sana, lakini ukimkasirisha you will suffer consequences. Hiyo ilikuwa ni Usia ambayo inapatikana kwenye The High School. Ngoma nyingine ni 2023. Hapa ndo tunaweza kuita kama ngoma ya mwisho hivi kuweza kumshambulia Diamondplatnumz kwenye maandishi yake. Hatujajua huku mbeleni itakuwaje, lakini kwa sasa hivi tunaona kwamba kama ile migogoro imepozwa hivi au imetulizwa, lakini we do believe kwamba muda wowote kikiwaka Harmonize atachelewa kuingia studio na akaanza kuzishambulia timu ambazo zinamwataki yeye. Ngoma inaitwa Hawaniwezi, itoka 2023 Agosti. Ngoma anasema I'm stronger, boy akizingua na mgonga, mimi nabadilika kama kinyonga, huwezi amini ndo kinyago walichokichonga. Harmonize alikuwa hatambuliki na mtu yeyote yule. Kinyago alichokichonga nadhani anamaanisha kwamba WCB ni watu ambao wamemtengeneza ama Diamond ndo aliyemtengeneza na kuaminisha umma kwamba Kuna hiki kipaji ambacho Tanzania inatakiwa kukitambua, kuna hiki kipaji ambacho dunia inatakiwa kujua kwamba kuna mtu mkubwa ana maono makubwa na mziki wake ni wa kiukubwa zaidi. Kwa hiyo akipewa airtime tutakuwa na kitu bora nchini Tanzania. Na kweli sasa hivi sasa anasema I'm stronger boy akizingua na mgonga, mimi nabadilika kama kinyonga, huwezi amini hiki ni kinyago walichokichonga. Lakini ilikuwa ni ngoma ya mwisho kwa kuiachia kuweza kumdiss Diamondplatnumz. Lakini kitu kikubwa ambacho kimefurahisha mpaka hivi sasa ni kwamba somehow watu sasa hivi wameelewana, na mimi sitegemei kama kutakuwa na ngoma nyingine yoyote ile ambayo huku inaweza kutoka kumwimbia huyu au huku ikatoka ikienda kwa huyu. Tunakumbuka Diamondplatnumz pia alitoa maneno fulani hivi ya kuelezea kwamba kisa cha yule bouncer ambaye alikuwa amefukuzwa WCB,